Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tuendelee. Leo tunafika mwisho wa kitabu chetu cha Ufunuo kuanzia sura ya 19 mpaka 22. Tunafungua kwa maombi ili tuweze kumalizia kitabu chetu. Amina. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa jioni ya leo. Asante kwa siku ya leo. Bwana, umetutia nguvu, e Mungu wa majeshi. Tunaomba neno lako saa hii likatembee kwa kila mmoja mmoja sawasawa na mapenzi yako Bwana, ili kila mtu akapate kuelewa na akapate kufunguliwa na akapate kuwa na ufahamu na akili na maarifa juu ya neno lako ile ambayo Bwana ulilifunga katika miaka yote, na sasa umeamua kutufungulia wewe mwenyewe kwa nguvu zako, kwa uwezo wako. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amina. Amen. Nilikwambia kuna maswali ambayo tutaangalia kitabu cha Ufunuo tutakapomaliza kitabu chote, lakini kabla hatujamaliza mwisho, kabla hatujamaliza sura ya 19, 20, 21, 22, kabla hatujamaliza huko, kwa sababu sura hizi sio ndefu sana kama hizo zingine. Kwa hiyo sasa tunajumuisha moja kwa moja juu ya maswali yetu. Kwa hiyo tutaanza na maswali yetu, tujiulize, tuangalie namna ambavyo kitabu cha Ufunuo kilivyoenda, alafu kisha tuje tumalizie na sura zilizobakia. Amina. Kitabu hichi nimepewa kama zawadi. Tuone, tunaangalia, tutakuja tuangalia ya makanisa, sawa? Sasa tunaangalia mpangilio wa kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo, namna ambavyo Mungu ametengeneza fumbo. Mungu alikuwa hahitaji kusema miaka, alikuwa anasema siku, siku, siku. Sawa? Hiyo nimeshakueleza. Mungu akatufunulia, sawa, kitabu cha Ufunuo jinsi kinavyoenenda. Mungu hakutaka kumuonyesha Yohana kuanzia mwanzo wa tukio mpaka mwisho wa tukio kama sinema. Ingekuwa ni rahisi sana watu kuelewa, lakini aliamua yeye kufunga mpaka kwa wakati wake. Kwa hiyo nakuta Ufunuo 12, yani alipoishia Ufunuo 12 ilipoeleza akaishia pale, sawa. Mwendelezo wake unapatikana Ufunuo 14, na ilipoishia Ufunuo 14 mwendelezo wake unapatikana Ufunuo 18. Kwa hiyo Ufunuo 13, 14, Ufunuo 13 habari ni nyingine. Ufunuo 15, 16, 17 ni habari nyingine, sawa. Na Ufunuo 13 itakuja kumaliziwa na Ufunuo sura nyingine. Yaani kwamba Yohana alikuwa anaonyeshwa nusu nusu, yani hapewi kitu kamili ili kutengeneza sitofahamu, sawa. Anaonyeshwa mbinguni kidogo, anaachwa, anapelekwa baharini. Anaonyeshwa baharini kidogo, anaachwa, anapelekwa nchi kavu. Anaonyeshwa kidogo, anaachwa, anarudishwa mbinguni. Anaonyeshwa tukio lingine la mbinguni, alafu baadaye anarudishwa tena kule kule kwa mwanzo alipoishia, anaonyeshwa tena mbele. Sawa, ndio kitu kinafanyika, na ndio maana kitabu kinakuchanganya, sawa. Ilipoishia Ufunuo 12, alipoishia kwenye Ufunuo 12, mwendelezo wake, maelezo ya Ufunuo 12 yanaendelea kwenye Ufunuo 14. Mwisho wa Ufunuo 14 inaendelea kwenye Ufunuo 18. Ukipangilia hivyo utakielewa kitabu cha Ufunuo vizuri kama mimi nilivyoeleweshwa. Sawa. Ufunuo 19 mstari wa kwanza na mpaka wa 10 anaelezea kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Ufunuo 19 mstari wa 11 mpaka 21 anaelezea kuja kwa Yesu Kristo mara ya tatu. Umeona? Haya. Yesu anaposema niko mlangoni nakuja, si ndio? Sikia Yesu anasema yuko mlangoni, hata mimi alinionyesha yuko mlangoni, kasema mlangoni, amebakiza mguu wa kushoto tu kutoa, akitoa tu ameshafika mlangoni. Anasema Yesu anakuja hivi karibuni, yuko mlangoni. Muda umeisha. Ukisikia Yesu anakuambia, unaambiwa kwamba Yesu anakuja, yuko mlangoni, sawa. Biblia haijapingana. Hichi ninachokueleza miaka 2673 si kwamba hakitoki kinatoka nje ya Biblia, hakitoki nje ya Biblia. Biblia ni hiyo hiyo. Na Yesu anapozungumza hivyo si kwamba amejichanganya yeye, a.
Wewe ndio utakuwa unajichanganya kutokuelewa mambo ya rohoni. Yaani miaka 1000, na ukisoma sana, ukisoma hapo, ukisoma kila anakuambia siku 1000, siku 1260, 290. Kwa hiyo siku moja kwa Mungu, Petro anasema ni siku 1000. Lakini hapa tunaona ni 1200, 1200. Azungumzie 1000 kama 1000, anazungumzia 1290, 1260, 1060. Sawa? Ndio anakamilisha siku nzima. Sawa? Kwa hiyo hii 1290, sawa, iliyobakia katika ile 1335 iliyobakia, sawa, iliyobakia heri ya ngojea, kwa sababu kuna matatizo mengi yanakuja, mihuri mingi ya hatari inakuja kufunguliwa. Ole wao, ole uliobakia, sawa. Maana yake ile miaka 1300 imekwisha kwisha, ndio imebaki hiyo 600, ambapo 600 hiyo kwa Mungu, kwa sababu Mungu ameishi miaka trilioni na mabilioni ya miaka ambayo mwanadamu hawezi kufikia. Kwa hiyo kwa Mungu, kama Mungu ameishi matrilioni na mabilioni ya miaka, hii miaka 600 kwake ni sawa sawa na hakuna. Yaani sawa sawa na hakuna kitu. Sawa. Ila kibinadamu unaona miaka 600 ni mingi sana. Hakuna muda, hakuna wakati. Sawa. Kwa hiyo ile miaka 1000 sasa hivi imebaki 1335, imebaki 660. Na ukitoa hii 20 tulionayo imebaki 640. Sawa. Kwa hiyo miaka, muda umeisha. Muda umeisha. Sawa. Yesu anapokuambia nakuja, maana yake hesabu katika hii miaka 600 iliyobakia, maana yake siku ile ya kwanza 1335 ndio inaishia, na amekwambia 1290 ile ya ngojea 1335. Sasa hii ya ile ya ngojea ndio imeshabakia 640. Ndio maana nakwambia nakuja, nakuja. Amen. Kwa hiyo sasa wewe usiyekuwa na mahesabu ya kiroho, ukajua mahesabu ya kiroho, utaona kwamba vile ni uongo. Yesu amesema anakuja baada ya miaka 5, mbona hatumuoni? Miaka 10 hatumuoni. Yesu anakuja 2020, 2021 hajatokea. Ni hesabu zako za kibinadamu. Si kwamba wewe utakaa mpaka umuone Kristo. Wewe subiri muda wako ukiisha, watakuja na wengine na wengine na wengine. Wewe timiza wajibu wako. Amen. Yesu anakuja. Watu watubu. Huu ni wakati mbaya. Unajua kila baada, yani mapigo 7, mihuri 7, mapigo 7. Si ndio? Mapigo 7 ni adhabu ya Mungu anatoa kwa wanadamu. Si ndio? Mihuri 7 ni Mungu anaruhusu shetani kufanya kazi. Anaruhusu shetani kufanya kazi. Sawa. Chukizo la uharibifu inaruhusiwa kuanza kutenda kazi kuanzia muhuri wa ngapi? Wa 4. Kwa hiyo muhuri, mapigo yale 7, unajua atachukua muda gani? Kila pigo moja inachukua muda gani? Ni hesabu ya kiroho. Tuachane na hayo, twende mbele. Sawa. Tunaanzia mwanzo, sawa, kuhusu makanisa 7. Baada hapo tutaendelea, sawa. Tunaanzia hapo kuhusu makanisa 7. Neno moja maana 7. Hebu angalia, roho 7 za Mungu, malaika 7, manabii 7, makanisa 7. Mara ya 5 tunapata watu wote ambao wewe ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yako. Ukisoma Wakorintho wa kwanza mstari wa 3 ile 16 anasema, hamjua kuwa nyinyi ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yenu? Mtu akiharibu hekalu hilo na Mungu atamharibu mtu huyo. Amen. Na Ufunuo 17 anasema, sawa, Ufunuo 17 ule mstari wa 9 na wa 10. Angalia anachokisema hapa, anasema hivi: hapo ndipo penye akili zenye hekima. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa 7 ni milima 7. Vichwa 7 milima 7 anayokalia mwanamke huyo. Navyo ni wafalme 7. Umeelewa? Angalia, anasema hapo ndipo penye akili kutambua haya mambo, kutambua hivi vitu: roho 7, makanisa 7, malaika 7, manabii 7.
Amen. Alafu wewe ndio hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yako. Kwa hiyo tunapozungumza makanisa saba, ni manabii saba ambao walitumwa kwenye haya makanisa saba ambao wametumwa ulimwenguni kwa watu wote, ambao wametumwa kwako, na kila mtu kulingana na mazingira aliyopo anaambiwa atubu. Kila mtu kulingana na mazingira aliyopo anaelezwa na tabia zake atubu. Sio Wakorinto, sio Thiatira, sio Sardi kama unavyofikiria, sio yale magofu. Tutakuja kuangalia kwa nini Mungu aliyozungumza hawa. Amina. Anasema hapo ndipo penye hekima. Milima saba, sawa. Vichwa saba ni milima saba, ni wafalme saba. Umeona? Umeona neno jinsi linavyokwenda. Kisha mstari wa 18 anasema yule mwanamke aliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Tunaendelea hapa hapa. Watu wakashindwa kuelewa eneo hili na kudhani kwamba yale makanisa ya Wakorinto, wa Efeso, Thiatira, Sardi ni makanisa ambayo yalizungumzwa wakati ule, sisi hatuhusu, na ukaona kabisa, na wengine wakaenda kwenda kutembea magofu wakasema hii ndio ilikuwa Thiatira, hii ndio ilikuwa Sardi, bila kujua kwamba wewe mwenyewe ni hekalu la Mungu au unazungumziwa wewe kama wewe. Makanisa saba, manabii ambao wametumwa. Yohana ameleta kitabu kwa manabii ambao ni sisi tumekuja tumekikuta kitabu kimeshaandikwa kwetu sisi, maana yake muhuri ushafunguliwa hapa, ndio maana kimewekwa wazi. Sisi tunakuja kufunuliwa fumbo sasa. Manabii wale saba ambao watakufunulia mambo makubwa na mazito usiyoyajua. Nimekwambia mwisho wa dunia, na umeona kabisa kitabu kinavyokwenda, ninavyokueleza. Amen. Tunazungumzia makanisa ya kwa nini sasa makanisa haya? Yaani Mungu alimwambia Yohana, nenda Sardi, Thiatira, Philadelphia, nenda huko. Sikia, nataka unielewe vizuri tena unielewe sawa sawa. Yohana alikuwa kwenye kisiwa cha Patmo. Tutaona tutakuwa tunaangalia na ramani, sawa? Yohana alikuwa kwenye kisiwa cha Patmo. Kisiwa hichi kipo Uturuki. Na haya makanisa yako pale pale nchi ya Uturuki. Makanisa haya hayapo Israeli, sawa? Wala makanisa haya hayako Italia. Tunajiuliza why, kwa nini? Kwa nini? Twende tuone. Amen. Wakati kina Paulo kina Yohana wameachiwa injili na Bwana yetu Yesu Kristo, sawa? Walikuwa wanahubiri injili, wakazunguka pande zote. Paulo akazunguka, kaenda kwa Wagiriki huko, kaenda kwa Waroma, Petro akazunguka huku na huku, wakahubiri injili Israeli pale, wakatoka nje ya Israeli, wakaenda Misri, wakaenda wapi? Sasa wakati ule wanahubiri injili, wakati ule wanahubiri injili, injili ya kina Paulo, kina Yohana, Mungu alifanya makusudi kumgombanisha Yohana na kina Petro na kina Paulo, kwa sababu alikuwa anahitaji kumpa mafunuo makubwa na mazito, sawa? Ambapo mafunuo haya Mungu angempa Yohana akiwa na kina Paulo, inawezekana hata kina Paulo angempinga, wakasema hapana, hili haliwezekani, haya mambo hamna. Amen. Ndio maana Mungu kwanza akafanya wakashindwa kuelewana wao kwa wao, wakagawanyika, sawa, ili atoe ujumbe kwa Yohana. So Paulo ameshatengeneza ujumbe kwa sehemu yake, Petro kwa sehemu yake. Sasa na Yohana anapewa ujumbe ambao ni mkubwa katika jumbe zote ambazo zimezungumzwa na wamezihubiri na wametembea. Mungu akafanyaje? Akaweka hicho kitu ili wasielewane, waachane, ili atakapompa Yohana ule ufunuo basi pasiwe na mtu wa kupinga katika wao. Yaani ili Paulo asifanye makosa ya kumkufuru Mungu, Petro wasifanye makosa ya kumkufuru Mungu, wa kupingana na nani? Na ujumbe wa Mungu. Ndivyo wanavyofanya. Kama tunavyoona leo, kuna watu wanaletea ujumbe wa Mungu wanapinga, kwa sababu wanasema kwamba wao wanamjua Mungu kuliko huyo Mungu aliyekutuma wewe. Tunaona maaskofu, wachungaji wanakataa manabii, na wewe bado unakaa kwenye hayo makanisa. Kwa lazima utoke kwenye kanisa namna hiyo. Nabii utakaa kwa nabii, mchungaji atakaa kwa mchungaji. Kama mchungaji ataona ni vyema kukaa na nabii, itakuwa ni vyema. Lakini hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wewe ili Mungu atumie kile ulicho nacho ndani yako, lazima utoke kwa watu. Au hata wale ulionao, kuna mafunuo mengine hawezi kuamini. Inabidi utoke, ujitenge nao. Kama anavyosema kwamba anasema enyi mnaodharau, tokeni kabisa mkastaajabu, kwa sababu natenda kazi mimi na kila siku na nyinyi, kazi ambayo hamwezi kusadiki hata mtu awasimulieje. Sawa? Hata mtu awasimulieje hamwezi kusadiki. Ndio maana anakutenga. Kwa hiyo Yohana alipotengwa, walipotengana, Yohana akaenda Uturuki, akawa anahubiri injili huko. Wewe Biblia haijakwambia kwamba Yohana alihudumu muda gani peke yake baada ya kutengana. Hajakwambia hivyo. Sawa? Kwa maana hiyo Yohana alihubiri injili akiwa mwenyewe katika nchi ya Uturuki. Sawa? Akaenda kuhubiri huko na baadaye akajitenga, kama alikuwa kwenye mfungo au alikuwa kwenye maombi, akajitenga kwenye kisiwa. Ndipo Bwana akamjia na akamwambia, nenda kwa Sadria, Efeso, kwa Laodikia, nenda huko waambie. Ujumbe ulishuka Uturuki, katika nchi ya Uturuki, katika kisiwa cha Uturuki. Sawa. Ndio maana nasema Mungu popote anaposhusha ujumbe huwa kuna kitu na kuna sababu. Katika enzi zile, wakati ule, sawa, Injili ili baada ya kuzunguka kote Israeli, Misri, Roma, Italia kule Uturuki, Injili ilikasi, ilishika, ilikubalika maeneo haya. Watu wengi waliokolewa maeneo haya katika nchi ya Uturuki. Na watu haya makanisa ndio makanisa ya kwanza kujengwa enzi hizo za kina Yohana. Makanisa haya ndio makanisa ya kwanza. Watu wakaokolewa wakajenga makanisa. Makanisa kama makanisa kutokana na ile injili ya kina Petro, kina Yohana. Sawa. Injili ya kina Petro, ya kina Yohana. Kanisa la Kristo kama Kristo ndio yalijengwa hayo makanisa 7 wakati huo, kutoka maeneo 7 tofauti tofauti. Ndio maana ujumbe uliposhuka, Bwana akasema peleka kwa hao wajumbe kwa haya makanisa ya Kristo. Achana na habari ya masinagogi ambayo Yesu aliyakuta, kina Paulo waliyakuta, wakapita kufundisha. Achana nayo hayo, yale ambayo walijenga katika msingi sasa wa manabii na mitume wa wakati ule, ndio haya makanisa ndio yalikuwa ya kwanza. Mungu akamwambia peleka kwenye hayo makanisa. Kwa wakati ule ujumbe ulikwenda kwa yale makanisa kama makanisa yalivyo. Na makanisa haya maana yake tunakuja kutoa sasa, hizi ni roho za Mungu, roho saba za Mungu ambazo zilitumwa kwenye yale makanisa, wajumbe kwenye yale makanisa yale, manabii walitumwa kwenye yale makanisa kwa wakati huo. Lakini tunaenda tena mbele, Ndio manabii wa Mungu waliotumwa ulimwenguni kote. Hao hao walikuwepo, wapo, wametumwa kwenye hayo makanisa saba duniani. Wakati ule ilikuwa ni Efeso. Sasa inakuja watu wote, makanisa, yani manabii wa makanisa ya Efeso, manake manabii kwa watu wote, kwa sababu wewe ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yako. Amen. Kwa ujumbe unaanzia kwa manabii kwenye kanisa, kisha unashuka kwa watu wote. Wewe ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yako. Amen. Hicho ndicho kilichofanyika. Ukaona Sardia kama Sardia, ukaona Efeso kama Efeso, na ukashindwa kuelewa kwamba sio wa Efeso ni Laodikia, sio Smirna peke yake, manake ni wewe na wewe. Sawa? Ni wewe kama ulivyo. Kwa neno moja ina maana saba. Imetoka kwa malaika saba, makanisa saba, manabii saba, limekuja kwako wewe mwenyewe sasa. Ina maana Biblia inahusu watu wote. Amen. Tunamaliza hapo. Ujumbe huu ni Yohana alipewa na Yesu. Sawa? Amen. Sasa tunakuja kuona Ufunuo 12:1 na 13, habari ya joka kupigana na mwanamke. Joka, sawa, kupigana na kanisa. Hasira yake akamalizia wakazi wa ulimwengu. Amen. Twende tu, anasema ikaonekana ishara kubwa juu mbinguni, na yule mwanamke amevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Mwanamke taji ya nyota 12. Amen. Na yule mwanamke akazaa mtoto, shetani akataka kummeza, si ndio? Hili ni kanisa katika makabila 12 ya Israeli. Sawa. Nyota 12, makabila 12 ya Israeli katika kanisa, sawa, la Yesu Kristo. Yule mwanamke akazaa mtoto mwanamume, sawa. Kanisa linazaa watoto wa Mungu. Kanisa linatoa watoto wa Mungu. Amina. Hiyo ni maana nyingine. Ukiachana ile vita ya Herode na Yesu, shetani na Yesu kutumia Herode, sawa. Yesu kuzaliwa na mwanamke, sawa. Kanisa linazaa, tengeneza Wakristo, linazaa Wakristo, sawa, kutoka kwa Kristo. Amina. Sasa tunakwenda, shetani alipigana hapa, sawa, na Yesu akapigana na mwanamke, kwa hasira yake akaenda kupigana na wakazi wa dunia, sawa. Hii vita ndiyo ambayo ilifanya Yesu Kristo kuachia Roho Mtakatifu akina Petro, kina Yohana, sawa, kwamba wasingeweza. Ndio maana Yesu anasema hivi, nimejenga kanisa langu kwenye msingi wa mtume na manabii. Vita hii ilivyokuwepo katika miaka 1290, hii vita imedumu miaka 1290. Hii vita kwa watu wa kawaida, wachungaji, mafarisayo, wasingeweza kupambana na shetani, kutangaza injili ya Yesu, kutangaza habari ya Kristo, yaani kuja kuleta Ukristo, sawa, kuja kuleta neema, kuja kuleta imani, sawa, isingewezekana. Kuja kuleta ukombozi, sawa. Yesu amekufa msalabani. Nini kinachoendelea sasa? Tuendelee kula bata, tuendelee kula kuku, tuendelee kula nini? Lazima sasa turudi kwenye Biblia tuone sasa tunaishije na Mungu anasemaje. Neema tuliyopewa ni bahati ambayo tumeipata kama Wakristo kumjua Mungu ili tusiende kupotea kuzimu. Kwa hiyo neema imeletwa ili kunatufundisha kuachana na mambo ya kidunia, ya kishetani.
Tumepewa bahati, tumebahatika. Kwa hiyo kina Paulo walishushiwa Roho Mtakatifu kwa moto, Roho Mtakatifu wa moto, ili waweze kupigana na shetani na waweze kufanya mambo makubwa na magumu watu wasiowajua, ili watu waamini na kuokolewa na kanisa lijengwe, la Kristo lijengwe. Sasa manabii wanafanya mambo haya yote. Sasa wewe mchungaji unaokataa manabii, hutaki kanisa lako lijengwe, matokeo yako unaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa nini? Kwa sababu nabii ndio wamepewa kazi ya kupambana namna hiyo na shetani ili kanisa lijengwe, kanisa lako lisimame. Kwa hiyo kina Paulo walipewa Roho Mtakatifu kwa moto, walibatizwa kwa moto ili kupigana na shetani. Wakasimama kwenye ile kweli, wakazungumza kweli, wakatembea kwenye kweli. Umeona Paulo nani anawaambiaje? Paulo anamwambiaje yule mwanamke aliyeuza kiwanja? Wakauza kiwanja, nusu ya pesa wakaficha, nusu wakaenda kutoa sadaka. Paulo akamwambiaje? Umeficha. Umeuza kiwanja lakini pesa umefanyaje? Umeficha. Nyingine umejiwekea. Sasa pale pale mwanamke akafa. Mwanaume naye akafa. Watu wakazidi kushangaa matendo makuu ya nini ya Mungu, kwamba wameuza kiwanja, wamekuja kusema uongo, kumtolea Mungu uongo, wamemtolea Mungu nusu. Yaani Mungu alikuwa anafanya kazi namna hiyo kwa nguvu zote ili kujenga imani, kujenga kanisa lake. Ndio maana kuna makanisa yakajengwa Sardia, Efeso, Smirna yakajengwa huko. Joka akapigana, amepigana na kina Paulo katika roho. Si kwamba shetani wakati huo alikuwa wapo, alikuwepo. Na walipomaliza kazi kina Paulo, kazi yao ilipoisha ndio wakaanza kuuawa. Umeona Paulo akauawa, Yohana akauawa. Maana muda wao ulikuwa tayari umeshafanya, umeshafika, muda umeshatimia, muda wa kufanya kazi yao ulishafika. Na ndio maana muda wote walifanya kazi hawakupata matatizo yote. Waliokuwa wanafanya matendo makuu ya Mungu. Ndivyo unavyoona manabii wawili watakaotumwa, watatoa ishara mbinguni, watafunga mvua, watashusha moto, utawala watu. Lakini shetani ataweza kuwapiga mpaka muda utakapoisha wao kufanya kazi, ndipo watakapouawa. Kwa hiyo sasa ili kanisa wakati ule shetani alipambana akafanya vita, akarudi kufanya vita na kazi wa dunia miaka 1290. Kazi ilimshinda. Sasa akarudi kupambana na kazi wa dunia. Kwa sasa sisi tena tunapambana tena na shetani katika roho, bado tunazidi kupambana naye. Kwa sababu katika miaka hii alishashindwa kupambana na mitume wa Mungu na watumishi wa Mungu. Sasa narudi kwa watu wengine, sasa watu wote kupambana nao. Maana kageuza mfumo. Lakini Mungu anatutumia, tunaendelea kufanya kupambana naye na kumshinda. Mpaka sasa, mpaka miaka, mpaka mwisho wa ulimwengu huu atakapotupwa kwenye moto. Kwa hiyo unaona kabisa haya mambo yanakwenda yanazunguka namna hii. Yalikuwepo, yapo na yanakuja. Amen. Kwa hiyo hakuna jipya chini ya jua. Vita ipo, tunapambana nayo. Kina Paulo ndo alipambana namna hiyo. Hata mimi unaona sawa. Ndio maana anasema kweli sitaki kupindisha kweli hata kidogo. Na nishapambana naye sana. Amen. Sasa twende tuendelee na kitabu chetu cha Ufunuo sura ya 19 mpaka 22. Kama nilivyokueleza kuhusu Ufunuo 19 inaelezea ujio wa Yesu Kristo. Sawa. 1 mpaka 10 inaelezea ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. 11 mpaka 21 inaelezea ujio wa Kristo mara ya tatu. Ufunuo 20 inaelezea ile miaka 1000. Ufunuo 21 inaelezea habari ya mji mpya, na Ufunuo 22 inaelezea mambo ya uzima na baraka, mambo ya mbinguni. Amen. Anasema Ufunuo 19, nitasoma mstari wa 6 na wa 8 mpaka wa 8. Anasema hivi: nikasikia sauti kama sauti ya mkutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu, ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Mbinguni wanashangilia. Na tufurahi tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'aayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Amen. Yesu anakuja mara ya pili hapa, wakati muhuri wa sita unapofunguliwa. Mbinguni kuna watu wanashangilia shangwe, ndemo na vifijo. Anasema heri walioalikwa, heri wanaokuja kunyakuliwa, kuja kwenye karamu ya Bwana. Hapa anasema wanawali, mfano wa ufalme wa mbinguni ni kama wanawali. Wanawali walikwenda kukesha na taa zao, wengine wakaishiwa na mafuta, taa zao zikaishiwa mafuta, wakaenda wakasema tuongepeni mafuta. Akamwambia sisi tuna haya kidogo akiba tulionayo haitoshi kugawana pamoja. Wale wakaenda kufuata mafuta, ndipo wakakuta bwana harusi aishakuja, wakakuta harusi imeisha. Habari ya mwana mpotevu ni mfano ambao Mungu anautoa kwako wewe unayetenda dhambi. Mungu amekurehemu, amekurehemu, umemkataa, umeenda kufanya uovu, umeenda kuwa na maisha ya kidunia, umeenda kuwa na maisha, lakini Mungu anasema ukirudi atakupokea. Amen. Sasa unaona hapa anasema wanawali wameshika taa zao. Yaani taa manake ni nuru ya Mungu, nuru ya Kristo. Wako na nuru ya Kristo ndani yao. Wanawali, yani wanawake, sio wanaume. Wanawali ni wanawake. Ni wanawake. Manake ni kanisa. Sawa. Manake ni wewe una mwanga wa Kristo ndani yako, una nuru ndani yako ya Mungu. Lakini kuna yule ambaye amejitunza sawa sawa na ameshika kweli kweli neno la Mungu. Shika sana ulicho nacho, adui asije akakunyang'anya. Amen. Ndio maana makanisa mengine, watu wengine hawako sawa sawa na Mungu. Anakaa vizuri, baadaye anaanguka. Baadaye anasema nitatubu, baadaye nitafanya hivi. Mwisho wa siku utakuja kujikuta umeachwa. Ufunuo 19:11 mpaka 21 anasema hivi: kisha nikaziona mbingu zinafunguka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na mwa kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Anahukumu na kufanya vita. Yaani anaenda kuhukumu dunia na kufanya vita, kuangamiza wakazi wote wa dunia. Baada ya kupewa yale mapigo 7, sasa anakuja mwenyewe kufyeka moja moja, anafanya vita. Hapo ndipo shetani ataona jeshi linatoka mbinguni, atapanda juu na mapepo kwenda kupambana na Yesu. Atapigwa, atashushwa chini. Hata watenda dhambi na wakazi wa kuzimu watashangaa, ulitikisa dunia, watu wakakuamini shetani, lakini leo umepigwa, umeshushwa chini. Ufunuo hiyo Isaya ngapi? Anasema na macho yake yalikuwa kama mwale wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi. Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwaye Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakafuatana, wamepanda farasi. Wakafuata wamepanda farasi mweupe, farasi weupe, na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Amen. Baada ya hasira ya Mungu, baada ya ghadhabu, anakuja kumalizia, kukanyaga, kufunja, kuteketeza yote. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Hapo unaona shetani Anaanza kupambana na Yesu sasa. Ndio maana nimekwambia hii inakuja mara ya tatu, sikia. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu. Yaani Yesu anaenda kuangamiza ulimwengu, kuangamiza wakazi wa dunia. Malaika anawaambia ndege warukao, anawaambia njoeni msherekee huku mizoga, njoeni msherekee mle nyama za watu. Sawa. Kisha nikamwona huyo mnyama nao wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aliyeketi juu ya farasi yule tena na majeshi yake. Yule mnyama akamata nabii wa uongo pamoja naye waliyezifanya ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale waliopokea ile chapaa ya huyo mnyama na waliosujudia sanamu yake, na hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto na kiberiti. Umeona? Ni mara ya tatu hiyo ya mwisho. Mara ya pili Yesu kunyakua kanisa hakuna vita yote. Ni makaburi kufufuka na kunyakua kanisa lake. Itatokea tu taharuki ulimwenguni kote. Lakini vita inakuja sasa kwa wakazi wa dunia. Sema ole ole iliyobakia. Isaya 14 anasema hivi. Hapa anakuambia anakuja kufanya vita. Sikia Isaya 14. Anasema hivi. Anasema hivi. Anasema hivi. Fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako funza wametandazwa chini ya vidudu, na vidudu vinakufunika. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe joka, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu cha juu kuliko nyota za Mungu. Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Yaani kile kitu anachofanya Mungu, Yesu na yeye anaigaga siku zote shetani. Sawa, ina maana alikuwa anawaambia kwamba mimi ndio Mungu, sanamu inaongea, watu wanapigwa chapaa, mimi nitakaa juu ya kiti cha enzi, juu ya Mungu mwenyewe nitakaa juu yake. Na nitakaa kwenye ule mlima Sayuni. Hapa sasa wanashangaa baada ya kupigwa hapo Ufunuo 19, 10 na ngapi? 17, 18 tumesoma hapo. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo, pande za mwisho za shimo, mwisho kabisa wa ardhi. Nishakueleza habari hiyo. Wao watakuona, watakukazia macho, watakuangalia sana, wakisema, je, huyu ndiye aliyetetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa wafalme? Aliufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao. Umeona? Bwana Yesu asifiwe. Umeona anapozungumza hapa, sawa? Tumeona Ufunuo 19 ngapi? Ufunuo 19, 19. Sawa. Na anasema Ufunuo 21 anasema, na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aliyeketi juu ya yule farasi, upanga utokao katika kinywa chake, na ndege wote wakashiba nyama zao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuja mara ya tatu. Mara ya pili anashughulika na kanisa lake na watakatifu wake. Mara ya pili anakuja kushughulika na dunia, kuangamiza ulimwengu mzima. Umeona hapo Ufunuo anavyotuambia. Tunaenda Ufunuo 20, ile miaka 1000. Kisha nikaona malaika akishuka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule joka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Umeona Ufunuo tumesema pale anakwamba ana muda mchache, wanyama saba na huyo wa saba ana muda mchache. Shetani muda mchache ni huo wakati atakapo Funguliwa katika hiyo miaka 3.5, atafungwa tena, atakuwa na muda mchache tena wa kuwadanganya Magogu na Magogu. Sawa. Biblia haisemi Magogu Magogu ni akina nani. Hao si viumbe wa kawaida kama unavyodhani, kwa sababu dunia itakuwa ni ya watakatifu tu. Dunia itakuwa iko sawa, wanadamu wote watakuwa ni watakatifu, hakuna mwanadamu wa kawaida atakaye kuwepo. Hasa Magogu na Magogu, inawezekana wale viumbe wa ajabu ambao wanaonekana kwa sayari zingine. Sawa. Yote kwa Mungu yanawezekana. Amina. Akatupwa katika kuzimu, akafungwa, akatiwa muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Afunguliwe muda mchache. Yaani kwa maana shetani kutoka kuzimu kuja kuwadanganya Gogu na Magogu, kukusanya Gogu na Magogu kuvamia mji mtakatifu, maana yake alishafunguliwa. Kama tunavyoona sasa hivi mihuri inavyofunguliwa, maana yake haya mambo yote yamesharuhusiwa kwake. Sawa. Sasa amefunguliwa, lakini nguvu zake anampa mnyama. Yeye kanyuti pembeni, kajificha pembeni. Sasa kwa sababu mnyama na nabii wa uongo atakuwa ameshatupwa, kwa hiyo atatoka, atawadanganya wakazi hawa Gogu na Magogu, kisha atapanda kwenye mji, atateketezwa na moto. Anasema nao waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Amen. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Amen. Mauti ya pili ni kutoka kwenye kifo ulichokufa sasa hivi katika mwili. Ukienda mbinguni wewe huna mauti ya pili, maana yake unaenda kwenye uzima wa milele. Ukienda kuzimu na mauti ya pili, maana yake unaenda kwenye moto na kiberiti. Hiyo ndio mauti ya pili, haina nguvu, kwa sababu hakuna msamaha huko. Mungu ni walio hai, sio waliokufa. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa kutoka kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu. Hajasema kuwadanganya mataifa, hajasema kuwadanganya watu, wanadamu, makabila. Amesema kuwadanganya mataifa wa pande nchi zote za dunia, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari, watakuwa ni wengi. Anasema na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Ufunuo 11 mpaka 18, wafu wanapewa hukumu, wafu wanasomewa hukumu yao, kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Ufunuo 21, mji mpya. Kisha nikaona mbingu mpya na mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja na hao watakuwa watu wake, naye Mungu Mwenyezi atakuwa pamoja nao. Naye anasema imekwisha kuwa, mimi ndio mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima. Yeye ayashindaye atayarisi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga, wasioamini, wachukizao, wauaji, wazinzi, wachawi na hao waabudu sanamu, na hao waabudu sanamu, wanaomsujudia mnyama, wanaosujudia sanamu ya mnyama, na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa la moto liwakalo moto na kiberiti, na hii ndio mauti ya pili. Akaja mmoja wa wale malaika saba aliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi mke wa mwana kondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkuu mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Bibi harusi mke wa mwana kondoo. Bibi harusi ni kanisa. Bibi harusi ni mji mpya. Bibi harusi ni watakatifu. Bibi harusi ni wewe. Yesu ndiyo Bwana wako, ndiyo Bwana Mungu wako, ndiyo mfalme wako. Hapa anaelezea jinsi huo mji ulivyo. Anaelezewa mji jinsi ulivyo. Mwisho anasema, na ndani yake hakitaingia kinyonge kamwe, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha Mwana-Kondoo. Wewe mchungaji unayesema uongo, umekazana kusema uongo, tambua hauwezi ukaiona mbingu. Hapa amesema wachukizao. Yesu, mnakataa habari ya manabii, si ni chukizo hilo? Mnataka muende nyinyi mnavyoenda. Hapa anazungumzia Ufunuo 22, utukufu wa ndani ya mji mpya. Amen. Utukufu ndani ya mji mpya. Amen. Sifa za mji mpya. Neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi nyote. Amina. Amemaliza namna hiyo. Mungu akubariki sana. Amen. Karibu sana. Fuatilia masomo haya kuanzia mwanzo mpaka mwisho juu ya kitabu cha Ufunuo. Na kuna kitabu ambacho kinakuja cha mwisho wa dunia, kinaelezea vizuri juu ya mambo haya. Mimi nimekueleza juu ya unabii huu wa Yohana na mambo haya yote, na kukufunulia yale mafumbo ambayo yalikuwa yamefungwa. Hiki kina maana gani, hichi kinamaanisha nini na hichi kinasema nini, ili viwe wazi kwako upate kufahamu, kwa sababu wakati huu ni wakati wa mwisho. Nimekufunulia kwa mara ya kwanza, nimekufunulia rohoni, nimekufunulia sirini. Sasa haya mambo mwishoni hali itakuwa mbaya zaidi yatakapoibuka juu moja kwa moja. Lakini sasa yapo katika roho yanafanya kazi, kwa sababu hawezi akaibuka kama hajaanzia rohoni. Kwa hiyo lazima aanze kwanza rohoni. Vurugu, fujo zote zinaanzia rohoni. Furaha, huzuni ulionayo inaanzia rohoni. Sawa. Vita ya nchi unayoiona hivi unavyoona watu wanapigana vita, vikundi vya waasi, serikali inapigana vita, vyama vinapigana vita, fulani kashinda, vyote vinaanzia rohoni. Hiyo vita unaona watu wanapambana vita, nchi zinapigwa vita, tayari vita vimeanzia rohoni. Nchi kama nchi rohoni ipo, hiyo nchi yako rohoni ipo. Kama ni Tanzania katika ulimwengu wa roho ipo. Sawa. Na wewe ni roho unaishi katika ulimwengu wa roho unaishi. Yaani kilichopo rohoni ndio matokeo yake ya wewe katika mwili. Yaani tunatoa kile kisichoonekana tunakileta kwenye kuonekana. Amen. Nishakueleza mambo mengi sana kuhusu habari za rohoni, ndio hivyo, na nimekueleza kuhusu habari ya mwisho wa ulimwengu, kile Yesu amekuja kutuambia. Kwa hiyo shika sana neno, fuata neno ili uweze kuelewa na kufahamu. Asante sana na Mungu akubariki. Uwe na siku njema katika jina la Yesu. Amina.